Oh, lele. Painkiller, nashinda tapanado, umejaa mapenzi. Shushu, you found me from zero to hero. Bado tuko pamoja. Why you getting jealous? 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 Shushu.
Umo ndani Alikiba anakuambia wendo my painkiller, unashinda hata Panado. Alafu MAYORKUN anakuambia don't buy whatever they sell us, kwamba usinunue kitu chochote ambacho wanajaribu kutuuzia sisi. Mzigo unaitwa Jealous kutoka kwake Alikiba akiwa na MAYORKUN all the way kutoka huko nchini Nigeria. Huyu ni msanii ambaye amesaini chini ya record label ya Davido Music Worldwide au DMW. Ni record label ya Davido, na Davido ndo mtu ambaye alimtoa na ngoma yake ya kwanza iliyomtambulisha rasmi kwenye kiwanda cha muziki wa Afrobeats barani Afrika ilikuwa ni Eleko, ndo ilikuwa ngoma yake ya kwanza kuachia chini ya record label hiyo ya DMW. Lakini ngoma yake ya kwanza ambayo ilimfanya mpaka kutane na Davido ilikuwa ni ile cover, alifanya cover ya ngoma moja ya Davido, ilikuwa ni The Money bila shaka. So ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya Davido. Ni msanii ambaye anaweza sana kuimba. Alikiba akifanya ngoma na wasanii wanaoimba, basi ngoma hiyo inakuwa nzuri na inakuwa kubwa kama ambavyo alifanya na Rude Boy, msanii ambaye alikuwa anaunda kundi la P Square na ngoma ikawa kubwa sana, Salute. Right now ameamua kuachia hii Jealous akiwa na MAYORKUN all the way kutoka huko nchini Nigeria. Nimependa pia chemistry yao, wameendana kwa kweli. Namna ambavyo walikuwa wanapokezana humo ndani ni vita ya melody, vita ya mashairi, japo kuna mmoja ana mix Kiswahili na Kiingereza, lakini mwingine ana flow Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, ana mix na Kiigbo kidogo. So ni ngoma fulani ambayo ina ladha, mtu wa Nigeria anaweza kuisikiliza akaenjoy na flavor ya Kinigeria, lakini pia mtu kutokea hapa East Africa ambaye anapenda muziki huu wa Bongo Flava anaweza kusikiliza pia akaenjoy. By the way, in short, nimependa sana hiyo ngoma. Lakini kitu ambacho kimenivutia zaidi ni biti ya hiyo ngoma. Ni biti fulani tamu, haichoshi kusikiliza. Biti ametengeneza Yogo Beats, ametengeneza biti nzuri kweli kweli. Naomba nimpe hongera zake, nisipompa hongera zake nadhani nitakuwa sijatenda haki. So Mwamba pia kasimamia pati yake kuandaa biti kali kwa ajili ya Alikiba. Sitaki kuongea sana leo hii. Naomba uniachie sasa wewe pia maoni yako baada ya kuisikia ngoma hii mpya kabisa ya Alikiba Jealous. Unaionaje unaje? Right now unaona Alikiba kaamua kuachia ngoma back to back, hapoi kabisa. Umwendo yeye anauita bumper to bumper, ila wataalamu wengine wa mambo huu mwendo huwa tunauita mpera mpera na majina mengine kadha wa kadha. So we ngoma unaionaje? Hebu niachie maoni yako. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.